Happy Father's Day kwa baba wote duniani, hasa hasa wale ambao wananisikiliza hapa kupitia SnS, lakini wale ambao wako responsible katika kuwalea vizuri watoto wao, responsible fathers. Kama ilivyo kawaida, siku kama hii watu mbalimbali wamekuwa wakituma ujumbe kwa baba zao, kwa waume zao, baba ambao wako responsible. Miongoni mwao sasa ni Baba Levo ambaye yeye ni baba vile vile, lakini ameitumia siku hii kumpa ujumbe mtu ambaye sio baba yake, lakini ambaye yeye amemchukulia na amempa cheo kama cha baba, kwa maana ya kwamba amechukua nafasi kubwa sana katika kubadilisha maisha yake, naye si mwingine ni Diamond Platnumz. So ameshare hii hapa picha akiwa pamoja na bosi wake na kuandika Happy Father's Day Diamond Platnumz, wewe ni zaidi ya watu wanavyokujua, Umebadilisha maisha yangu 90%. Wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo sana, wewe ulilichukua jukumu lao la kunitengenezea maisha mazuri. Akaweka emoji hizo za kulengalengwa na machozi na kushukuru sana mzee wangu. Kwa hiyo unaona hapo ujumbe kutoka moyoni kabisa kwa Baba Levo ambaye kwa jinsi ambavyo amemuingiza mjini, au sio, maisha ambayo amempa Baba Levo leo ana maisha mazuri kama mtangazaji, kama influencer, is making a lot of money, lakini ni kutokana na influence ambayo Diamond ameipandikiza kwake. Na Diamond akajibu hapa, my brother Baba Levo ba, Mwenyezi Mungu aendelee kutufungulia baraka zaidi. Na hapo Levo tena akamjibu, we ni mtu. Kwa hiyo wengi sasa hapo wamecomment hapa jumbe mbalimbali, we mkweli sana, usubiri afe ndo umpe mapambo. Yupo anaona Baba Levo, ila ni vyema kushukuru mtu akikutoa sehemu moja kwenda nyingine. Wewe ndo unajua siri yako alipokutoa, lakini watu watacomment vibaya penye UK mtu anashukuru. Kwa ukweli, niko na dokta hapa tunabishana sana, namwambia inawezekana baba kuwa mdogo kuliko mtoto, hataki kuamini. Nimempa hadi mfano wa Baba Levo ni mtoto wa Diamond, hataki kuelewa. Pure chawa huyu kasema hivyo. Romy Jons yeye kaandika tu hey, comments mbalimbali, wengi wakiwa wanakejeli, lakini unaona yeye ameandika akiwa serious kabisa, kwa maana ya kwamba Diamond ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yake. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na ujumbe huu wa Baba Levo? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.